Nam, tusalie katika kaunti ya Kilifi. Siku chache tu baada ya Rais William Ruto kuzindua mpango wa kufadhili matibabu ya makundi maalum kupitia bima ya afya SHA, sasa baadhi ya viongozi wa kijamii katika eneo la Mlima wa Ndege na bunge la Ganze kwenye kaunti ya Kilifi wanaitaka serikali kujumuisha wazee wanaohifadhiwa katika msitu wa Godoma katika mpango huo. Wakizungumza na wanahabari baada ya wazee hao kupokea matibabu ya vipimo mbalimbali kutoka kwa hisani, viongozi hao wa kijamii wanasema kwamba wazee hao hupitia changamoto nyingi ikiwemo usalama na afya kwa kuwa walitoroka makwao kwa kuhofia kuuliwa kwa tuhuma za uchawi. Aidha, wanaiomba serikali kuweka ua katika hifadhi hiyo kutokana na hofu ya kuvamiwa na wanyamapori, ikizingatiwa kwamba hifadhi hiyo ipo msituni. Anajiri siku chache tu baada ya mwanamke mmoja kuuliwa kwa tuhuma za uchawi katika eneo bunge hilo la Ganze kwenye kaunti ya Kilifi.
Peana katika kuwa registered katika SHA ambayo itakuwa imesaidia sana, kwa sababu hawa ni wazee ambao hata kutembea kwenyewe kwa muda mrefu ama mwendo mrefu hawawezi na hawana kitu, ambapo sasa mtu akigonjeka hapa itakuwa ni vigumu sisi kumsaidia, ila serikali inaweza kumsaidia.
Hawa wazee waliotengwa mahali hapa wawe katika zile special groups ambazo amelaunch juzi, ili iwe taifa la Kenya linaweza walipia wazee, kwa sababu nimeona wana changamoto za pressure iko juu, wengine kidogo wana changamoto za sukari iko juu. Hivyo namuomba rais wetu wa Kenya kwa kazi yake nzuri asongeze mkono mpaka kwa hiki kitengo ambacho kiko katika area ya Kilifi County.
Wazee wajumuishwe katika mpango wa SHA, kwa sababu hapa kuna wazee ambao wamekuwa rescued kutoka mahali mbalimbali ndani ya hii Kilifi County. Kuna watu kutoka Kauma wako hapa, Kaloleni na maeneo mengine. Hasa hawa watu kama itakuwa vizuri waje waorodheshwe katika SHA ili kama ni wagonjwa waende wakapate matibabu kwa urahisi zaidi, kama ile ambayo Mheshimiwa Rais aliweza kuanzisha jana.